Kasi Media. Wow.
Kupata gari.
Kiukweli nafurahi sio kifani kwa sababu we talk about BMW X5 kiukweli kabisa tuacheni masiara. Tangu Tanzania hii ianze sifikiri kama kuna mtu ashaye kumpa mtu tu from nowhere tu amjui BMW X5. Ni furaha ambayo haina kifani. Kiukweli Nabii Dr. Joseph ameweka historia na alama katika moyo wangu. Mimi kijana wa kimaskini sana. Mimi nisiwe mnafiki, ni kijana wa kimaskini. Mimi katika familia yetu mimi ndio kijana wa kwanza kumiliki gari katika familia yetu. Tuko familia ya kimaskini ya chini sana. Kwa hiyo hii ni furaha iliyoje, yani furaha iliyoje. Kwa hiyo lazima niwe na furaha. Yani furaha yangu hakuna mtu yote anaweza kuizuia na siwezi kujificha kuonyesha. Instagram nitapost, kokote nitapost kwa sababu ni ukweli. Yani niseme nichukulie kawaida, this is not kawaida. Yani hii sio kawaida. Na Mungu anampenda mtu mkweli, mtu mkweli, hii sio kawaida bro. Yani Tanzania hii tangu iundwe msanii gani ashaye kumpa mtu gari? Hakuna, inaitatokea bro. BMW X5. Diamond Platnumz, msanii mkubwa Tanzania namba 1. Alimpa kameraman wake Lukamba gari aliteza milioni 3,500,000. Mimi nilipewa gari la milioni 200 na nabii mkuu. Mtu tu mimi tu mjiga mjiga kapuku. Nisiwe na furaha jamani. Sasa nitakuwa sina kitu mama, au Mungu sitaona vipi? Ni uongo, lazima niwe na furaha iliyoje.
Okay?
Yeah.
Sawa, gari zako zina majina, kuna Young Lunya na Diamond.
Kuna Young Lunya na Diamond. Young Lunya ni ile ya marangi rangi, afu Diamond ni ile BMW X5.
Sababu Young Lunya anatumia bribes.
Young Lunya si vile vile hadi rangi Young Lunya. Hadi rangi inafanana vile vile. Kwa sababu mimi nishatoka kwenye level za Young Lunya. Kwa hiyo nikiona sasa hivi nikitwa sehemu naangalia na niniita. Naitwa sehemu kwenye makulaji makubwa hela nyingi. Naondoka na Diamond Platnumz BMW, baba mkali wenu. Nikiona kawaida tu mnaita kama watu wenyewe mmevaa majizi yetu. Na kuja tuna Blaze. Ndio watu kama weusi hapa. Na hasa ile namba hii.
Unatumia Young Lunya.
Kwa hivyo.
Okay?
Yeah.
Sawa. Bwana, kumekuwa kuna mengi katika mitandao ya kijamii, especially mtu kama wewe ambaye unafuatilia social networks na social media na nini. Tumesikia tarehe 10 huenda kuna wasanii wataenda kuhitimisha pale Konde Gang, na ukiwa kama mdau wa muziki, inasemekana Chidi na Akili huenda wakatundika daruga pale uwanjani katika timu ya Konde Gang FC. Una lolote la kuzungumza kama reporter wa Instagram?
Kiukweli Chidi hata akitoka sawa tu. Chidi akitoka sawa kwa sababu Chidi, ukweli tusemeni ukweli, tusemeni tu ukweli, tusemeni ukweli. Kili he is a really talented kid. Kili anajua sana, tunajua. Chidi sio kama hajui kuimba, ila sauti yake afu binadamu kama hajamkubali, yani Chidi anamfurahisha kama na Lava Lava Wasafi. Yani nyota bro, nyota ndio changamoto. Yani kwa mimi namuuliza Chidi atoke tu kiukweli. Yani Chidi atoke na Chidi ni msanii mzuri na Chidi atakuwa star kama akishirikiana na Alikiba kwa sababu sauti zao zinaendana. Sisi tunaelewa, lakini Chidi akikaa kwa Harmonize atasota miaka 10,000 atoki baba Chidi.
Mic chini kidogo.
Chidi anameza tu hela pale.
Na Akili naye?
Hata Kajala yeye ampendi Chidi. Kajala yeye anamwambia Harmonize, baby, Chidi simtaki. Kajala yeye hamtaki Chidi.
Harmonize anaitikiaje Harmonize?
Anamwambia, sawa, tarehe 10. Chidi wa kwanza. Wengine si wajui ila Chidi. Akili kile mimi namkubali, kile mimi nampenda. Ana kipaji kile.
So Kili anaweza kabaki.
Akili anaweza kabaki. Sina uhakika. Ila kwa Chidi 95%.
Anatoka.
Chidi hata yani Chidi na Ima huyu hapa bosi wangu atembea Ima naomba picha. Watu walikuwa wanamkali wenu Instagram Chidi anaomba hadi picha. Yaani Chidi hamna kitu bure.
Angela na hivyo.
Inasemekana pia Angela naye anatundika daruga.
Angela?
Anatundika daruga, yani ana staff kwa
Inawezekana, lakini Angela ana kipaji. Angela ana kipaji ila tu Angela Harmonize anachokosea Angela ampi nguvu kama mwanamke anayostahili. Lakini Angela nguvu anapewa nguvu kama anapewa Zuchu huku na Safi. Angela anajua kuimba sana na ana kipaji sana Angela. Ila tu ndo you never know. Na chingine sasa hivi Harmonize mapenzi sana. Yaani Harmonize sasa hivi Kajala sio kangu, sio Kajala anampa nini Harmonize jamani. Akikoa tu yeah, Kajala huyu. Harmonize sasa hivi kitu.
Harmonize akoi.
Harmonize kwa hiyo ni vizuri lakini pia kuwamiliki watu bro na kuwa control wewe unatoa hela ni issue kubwa sana tu. Wakati mwingine tunakurupuka kufanya, lakini sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Ni kikubwa sana lakini pia inahitaji uvumilivu, inahitaji roho ya Mungu ndani yake kumvumilia mtu ambaye baada ya kuingilia faida. Bro, ni kazi ngumu sana.
Wewe usingeweza.
Sio mimi tu nisingeza, watu wengi hatuwezi. Ndio nakwambia inahitaji roho ya kimungu sana. Roho ya kiimani sana. Ndio maana mfano mzuri tu mimi nipewa gari tu BMW X5, umeona gari kubwa sana. 99% ya Tanzania bado hawaamini kwa sababu sio kawaida. Mtu from nowhere tu akupiga gari. Angenipa baba, angenipa paso wa EST milioni 2,500,000, mtu hata asingeshangaa. Angeona uongo uongo, afu kweli bwana.
KSC kile gari cha magari ya wafanyakazi ya beki tatu, lakini BMW X5. Acha masiara. Kwa hiyo ni ngumu kuamini. Kwa hiyo Harmonize kapambana, kajitahidi. Tunamjua Ibra by the way, tunamjua Angela by the way, umeona bwana, tunajua sana nyingine. Lakini Chidi na Killy tulianza kuwajua kina Alikiba na kadhalika. So Chidi akitoka sio mbaya, sio dakta.
Wanatamani warudi kwa Alikiba labda kwa mfalme wa muziki wa Bongo Flava.
Sitamani warudi kwa sababu mtu ambaye hana msimamo wa maisha hata Mungu anamchanganya. Kwa msimamo wa maisha anakuwa na imani. Kama unaamua kusiki kwa huyu, siki naye mpaka mnaondoka ondokani kwa amani. Lakini unavyotapatapa yani bwana hivi na hivi, come on. Mungu anapima imani ya mtu. Mungu anapima kwa sababu kama alikaa kwa Alikiba, afu kwa Alikiba mbona anazingua. Ngoja ni kwa Konde tatoboa. Konde anataka Konde anazingua ndio kutoka. Sasa afikie na kwaje? Inabidi usiki sehemu moja mpaka mwisho wake uone, na bwana pata Mungu mwenyewe anampiga goli na Mungu. Mimi natoka hapa. Yaani kama yani sijui kama mfano nilivyotoka Timamu, labda nikwambie ukweli. Mimi nilivyotoka Timamu nilipiga goti nikaomba, ambaye Mungu wangu mimi natoka Timamu African Media. Ni kampuni kubwa sana, sina kamera, sina Instagram, sina chochote. Naenda kupambana na maisha. Kama kweli mimi nina makosa au nimekosea kutoka hapa na wakila na watoka hapa, basi Mungu niadhibu, nipotee mazima. Nilisema kabisa hivyo. Ila kama Mungu kipaji umenipa wewe na mimi niko sahihi ninachokifanya, basi Mungu nitoke na maisha mengine yaendelee na neema zinimewekee. Umeona? Siku na BMW X5. Kwa hiyo sikuwa mkosefu. Yani I was innocent, yani sikuwa na hatia yoyote. Kwa hiyo hata wasanii wengine waamini kwamba hata kama mfano kama Killy au Chidi wanataka kutoka, wakae usiku, mwanangu aombe, muombe Mungu, eh Bwana Mungu, nataka kufanya maamuzi haya, kama maamuzi haya nafanya kwa sahihi, basi Mungu nisimamie. Bro, unafanikiwa. Mimi hata mfano mzuri labda nikupe tu mfano sahihi, mfano thabiti wa ukweli kabisa. Mimi sio mwimbaji bro. Mimi sio mwimbaji hata kidogo. Lakini kuna nyimbo nikifanya katika hisia zote, naingia studio sijui naenda kufanya nini, lakini nikamwambia Mungu naenda kufanya kitu fulani, niongoze. Bro, unatoa hit. Mfano mimi nilitoa ngoma moja inaitwa Ngurumo ya Upako, niliimba kuhusu Babangu Jodevi. Mimi sio mwimbaji. Pale kwenye radio, kuna radio inaitwa NYU, I think 99.3 something like that. Arusha pale. Ya baba Jodevi manake. Wasanii wanaimba sana, nyimbo zinatumwa kila siku ya leo. Lakini nyimbo yangu imeshika namba 1. Nyimbo yangu ni namba 1 katika top 20, namba 1. Sio mwimbaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nyimbo niko naenda studio nafanya, niko nasema nina kitu moyoni, nataka nikakipresent studio. Sijui unapata melody gani kali itawa, Mungu niongoze. Dude ile pale.
Limehit.
Ngurumo ya upako.
Ngurumo.
Ngurumo. Kwa hiyo kila kitu hivyo. Kwa hata wakina Chidi, wakina nani, wasanii wengine tunafanya tunaonekana sasa tunaonekana tunalaana sana kama tumjui Mungu. Kutokana na matukio yetu, mara tumeenda maklabu, mara mabaa, mara tuko na mademu wao hivi na hivi, ni mambo ya kidunia. Tunafanya vile kama vijana kweli kabisa. Lakini pia tukiwa na imani ndani yetu tunaona hofu. Kwa sababu wakati mwingine hata kuna watu tunajua hata viongozi wa dini wengine kuna mistake anakoseaga wakati mwingine, kutokana na video bwana mchungaji baba kakutwa baa au mchungaji kanywa pombe, wanafanya kama wanadamu kwa sababu hawajakamilika. Umeona? Kwa lakini ukiwa na hofu unafanya kwa kujistukia, tofauti na mtu ambaye hana hofu kabisa ya Mungu. Umeona bwana? Hiko ndio kitu ambacho mimi napenda kusema. Kwa hiyo hata Harmonize kufanya maamuzi aliyokuwa, mimi naona kabisa Chidi anatoka Chidi of course.
Okay, sawa. Bwana, penzi limenoga limetaradadi. Kama tungekuwa tunaimba, mimi na imani kama tungekupa kalamu uandike mistari ya nyimbo ya Wema pamoja na Whozu. Yaani WW. Ehe. Na imani ungetoa verse kubwa sana. Vipi kapo imenoga?
Hapo Mungu niongoze nisije nikakosea nikachambwa. Umeona? Lakini kitu ambacho mimi nakiona, sijui mapenzi bwana, mapenzi hayana umri.
Alright.
Mapenzi hayana hela, japokuwa ukiwa kwenye mapenzi yasiyokuwa na hela inakuwa ngumu kudumu, hasa sasa hivi kizazi hiki cha mashalavu, kwa sababu penzi listamili basi hela lazima iwepo. Bibi, kuna vitu fulani nimeviona mpenzi wangu, ukimnunulia demu anazidi kukupenda zaidi. Kuna kiatu nimekiona bibi kinauza 200,000, usijali kuna hela anaisikilizia, demu anakusonya. Wema na Whozu sio mbaya kuwa kwenye mahusiano, kwa sababu Whozu kabalea, Wema kabalea kadhalika. Lakini tukiangalia status ya Wema alivyotoka, kwa sababu Wema anadate na kina Diamond kwa Miss Tanzania, anadate na watu wengine wengine. Whozu alikuwa zake Arusha huko, sijui darasa la pili, sijui darasa la tatu, lakini leo yuko naye. Kuna picha ambayo inatoka taswira sio mbaya, mimi na support kwa 100% Wema na Whozu, kwa sababu mapenzi hayana umri wala chochote. Lakini kwa status ya Wema, Wema ni mkubwa sana. Wema ni mkubwa sana sana sana, tofauti na Whozu. Umeona bwana? Kwa hiyo sio mbaya, na Whozu kujaji mapenzi ya watu kwa namna hivyo hivyo, kwa sababu hata Wema mwenyewe mimi namtaka na nikipata nafasi nikisimamia kucha na sitoki kwa Wema, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo mimi na support kwa asilimia Umeona bwana, hivyo na support, lakini wasishindane sasa. Maana unakuta Wema sasa na Whozu wanashindana Tunda na Meja Kunta, utakuwa utoto. Wema ni mkubwa kuliko hao wote, kuliko Tunda, kuliko Meja, kuliko Whozu. Umeona hivyo. Lakini chingine mimi napenda kumuomba Whozu. Whozu Tunda kadeti na wanaume wengi, Tunda kina Diamond, tena kina Kaso, hadi Kaso akamchora tattoo. Yaani Tunda kafanya mapenzi na watu wengi tofauti tofauti. Ushanzoma tunajua mara alikuwa anaenda sana hotelini kupiga picha, lakini mwisho wa siku kidume alijitokeza kumpa mimba ni nani?
Boss.
Tunaomba Whozu pia mpe mimba Wema, atulie. Tutashukuru sana. Hiyo ndio ombi langu kwa Whozu mdogo wangu, akimpa Wema mimba tutafurahi sana. Tap. Wema mimba kutoka kwa Wema, mtafute mtu mwingine yeyote ampe mimba. Yaani tafuta Aunty Ezekiel ampe mimba. Yaani sawa tu, kwani Wema sio na Diamond?
Andizeki siko na kosa tayari.
Kwanza Diamond sasa hivi anamchukia Whozu kufa. Wewe Diamond kimchukulia Wema wake, Diamond anavyompenda Wema. Wana kwambia ndio utaona. Kama utaona Whozu yupo karibu na nini? Na Safi utaona. Diamond hakuna kitu ambacho akipende kama wewe msanii ukitembea na Wema wake. Anakupiga hata bunduki.
Okay. Sawa. Kwa hiyo Tunda na Meja Kunta. Meja ujue ka fall in love, Tunda ka fall in love kwa Meja Kunta, amemchora tattoo.
Ah, ni mapenzi tu mapita baba. Si kuna mapenzi yatadumu. Wana akiwa anapenda hela baba. Meja ana kitu gani cha maana ndugu yangu? Zaidi ya pengo, na pengo yenyewe sasa hivi hana kaliziba. Angekuwa na pengo sasa tungesema Meja ana pengo, atavumiliana. Mapenzi tu ya mwanzo tu hivi na hivi. Akishapata mwanaume mwenye mkonga kama mimi, Tunda anamsahau na Meja, maisha yanaendelea.
Mbona mwanaume nini?
Mwanaume mwenye mkonga baba. Yaani kila mtoto wa Makonde ana mkonga kama kakarajabu ule. Kwa hivyo, kabisa sasa kwa.
Okay. Sawa. Wanasema jiji limepoa sana sasa hivi, wasanii kama jiji limepoa hivi, hakuna mabifu. Wanatamani kuona mabifu ile. Ukapita huku, Rajabu kaenda huku, Nasibu kaenda huku.
Ah, ndo taswira halisi hivi. Kila mtu sasa hivi ako busy na mapenzi. Kajala yuko busy na Diamond, yuko busy na Zuchu. Umeona bwana. Diamond yuko busy na Zuchu, Harmonize yuko busy na Kajala. Umeona bwana.
Alikiba.
Whozu yuko busy na Wema.
Alikiba na Harmonize.
Kila mtu yuko busy na nani? Kila mtu yuko busy na so hamna, kila mtu yuko busy na maisha yake, maisha mengine yaendelee.
Alikiba Mtoto Alikiba.
Yeah.
Okay, sawa. Sema Kiba na lo fulani hivi kizungu. Umeona alivyomzungumzia Baraka interview, akasema mkali ndo nani?
Na mimi kwa sitaki watu weusi wanijue, wanikubali. Mimi sitaki. Mimi sasa mtoto wa nabii mkuu, sitaki kuwazungumza tu ajabu kama mimi mtoto wa nabii mkuu. Baraka ni nani? Alikiba nikwambia ni ana hekima. Mbona alivyomjibu? That is the means of Alikiba. Ali Kiba. Ana hekima Alikiba.
Kwa Baraka alikosea.
Sasa Baraka wako sawa na muona Baraka uko sawa na wewe. Baraka unaona uko sawa mtu mweusi. Kuna mtu mweusi kama vile kama giza. Haiko sawa. Alikiba kamjibu ki fact.
Alikiba mfalme.
King Alikiba mfalme. Mimi mtoto wangu wa kwanza wa kike nampa Alikiba muoe. Mtoto wangu wa kwanza wa kike.
Arudia.
Mtoto wangu wa kwanza wa kike.
Okay, sawa. Mkali, mimi nafikiri tumemaliza stories za kutosha mimi na wewe.
Asante sana.
Cha mwisho cha kuambia watu juu ya BMW. Na mimi nataka nipeleke bwana kwa mchungaji mkuu.
Na
Waambie na mimi nipo mchungaji mkuu, hata viti nione.
mshike baba upate upako.
Baba, upako.
Mshike baba upate upako.
Baba, hata viti sina baba. Kama unaniona hapa viti sina mwanangu, napata tabu.
Mshike baba.
Nimekuwa mweusi baba. Mfalme wewe mkuu. Mwambie mkali anilete bwana.
Sio mtoto wake.
Mtoto wake mkali anilete na mimi nione. Sina. Niko na baba, njoo bwana. Naweza nikapata kibiti, niko napata.
Pasa, huyu anaitwa pasa.
Yaani natembea jua kali na mimi mnione.
Huyu bwana huyu anaitwa Pastor Dominic. Huyu bwana anaitwa Pastor Dominic. Nikwambie tu Pastor Dominic ni dereva ambaye baba alimwambia bwana mpeleke mwanangu ni pasa. Unaweza anajua mengi sana kuhusu baba kuliko mimi.
Bana, kwanza mnaonyesha upendo kwa vijana, mnatusapoti.
Ndio.
Mnazungumziaje tasnia yetu na watu kama nyinyi viongozi, labda kutoa baraka kwa vijana?
Asante sana. Kama vile ambavyo amenitambulisha, naitwa Dominic Mabula, ni mchungaji wa huduma ya Ngurumo ya Upako iliyo chini ya Nabii Mkuu Dr. Jodevi. Oh, kweli kama nitanyoosha tu moja kwa moja bila kupepesa, Nabii Mkuu amekuwa ni mtu ambaye anataka kuonyesha upendo wa dhati kwa vitendo, sio kwa mdomo, kwa sababu kwa tendo ambalo amelifanya kwa mkali wenu, lakini na watu wengine wengi nyuma yake, anaonyesha kwamba ni jinsi gani anatamani kutuona vijana tunainuka kimaisha, vijana wanafanikiwa bila kujali mipaka yao ya dini yao, rangi zao, dhehebu lao, ama kuangalia labda huyu labda si yuko kanisani kwangu ama hayupo kanisani kwangu. Yeye amekuwa akimsaidia kila mmoja kwa kadri iwezekanavyo, kadri Roho wa Mungu anavyomuongoza. Na kwa mkali wenu mimi na mimi pia nimeingia, niko bado nashangaa, kwa sababu halijakuwa jambo ambalo kwamba labda kusema labda mkali wenu amekuwa labda kwenye huduma miaka mingi, labda kuna vitu vingi alivifanya vingi sana, lakini kwa kile kile ambacho alichosimama nacho katika kutambua huduma anayoifanya Nabii Mkuu, imekuwa nafasi yake ya kutoka mahali hapo hapo.
Kwa hivyo amefanikiwa na mpaka amekuja kupewa hii BMW X5. Alianzia kupewa pesa taslimu milioni 3 nadhani kama nitakuwa sijakosea, lakini kuna wakati tena akaja akapewa tena milioni 2. Kuna wakati tena amekuwa amefika hivyo, na juzi hapa amefika alipewa hiyo gari pamoja na milioni 1 kwa ajili ya mafuta, pesa cash mbele ya umati, mbele ya madhabahu. Kwa hivyo nikizungumzia tu katika picha hiyo na uona upendo wa baba yetu akiroho Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. Jodevi katika kuyagusa maisha ya watu kiroho na kimwili. Na kwa watu wa imani sisi ambao tunaamini, mfano kama kwenye madhabahu ya kinabii, tunatambua kabisa kwamba kwenye Biblia kuna mahali imeandikwa neno la kwamba ukimwamini Mungu unathibitika, lakini ukiamini manabii wake unafanikiwa. Nadhani mkali wenu sasa anaweza akatofautisha. Siku alimwamini Mungu aliona uthabiti, na kuna wakati amemwamini nabii wake amefanikiwa. Kwa hivyo nabii mkuu amesimama kwenye eneo la mwamuzi ambaye anazungumza kwa habari ya nyakati na kufanikisha maisha ya watu. Ndio.
Okay, sawa. Cha mwisho cha kuambia Watanzania, mchungaji, na sisi vijana kabisa mtuona sisi jamani, hata vitsi na sisi watangazaji jamani.
Kwa neema zake Mwenyezi Mungu hatupangi kibinadamu, lakini Roho wa Mungu anapokuwa ametoa mwongozo.
Amen.
Unajua hata tunapofanya interview hii hapa, anaweza siwe nabii mkuu peke yake akaguswa, akatokea mtu mwingine yeyote akasema no, niliona mnafanya kazi kwa bidii na vitu kama vile pale. Nadhani ndio kitu kikubwa tujifunze kutoka kwa nabii mkuu, kwa sababu yeye amekuwa wa mfano. Sasa je, watumishi wengine wa Mungu sisi tunawaangaliaje vijana? Tunawaangaliaje wana wa Mungu? Basi na sisi tuwe na hiyo huruka. Ni tabia njema, ni kitu chema ambacho anakifanya nabii mkuu, kwamba anapoguswa na mtu kuangalia vipawa vyao, bidii yao, wanavyojituma, basi tunaona kwamba ni vyema na sisi kwamba tuwe na tujenge hiyo huruka ndani yetu. Na alitoa mfano mmoja mzuri sana, akasema kutoa sio mpaka uwe navyo vingi, hata kama unavyo vichache, hivyo hivyo unaweza ukamsaidia mtu na akakuona umefanyika kuwa Mungu mbele ya maisha yake. Kwa hivyo jambo hili hapa nione tu kwamba watumishi wa Mungu wenzangu tunaohudumu katika madhabahu za Bwana, bila kujali dini, bila kujali rangi na makabila, tuone kwamba kuna nafasi ya kuwasapoti vijana, kuisapoti jamii inayotuzunguka na hata waumini ambao wanatujia makanisani mwetu. Wengine wamechoka, hawana namna, hawana mitaji. Mwingine anahitaji mtaji wa shilingi 50,000, 200,000, 300,000, hela ambayo pengine iko mikononi mwako mtumishi wa Mungu. Usiache kufanya hivyo. Sisi tumeliona hili jambo ni vyema kwamba ninapokusihi mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu mwenzangu, tuwe na bidii ya kuigusa jamii kiroho na kimwili. Kufunga watu wanaweza, lakini ikifikia mahali pa kutoa panakuwa ni mbinde kidogo. Sasa ni wakati wa kunyoosha moyo, kuruhusu uwe moyo wa nyama, ule moyo wa jiwe utoke, na tuweze kuyagusa maisha ya wana wa Mungu kiroho na kimwili pia. Mtu usimwambie funga siku 3 wakati ana njaa ya muda mrefu, inakuwa ni mambo ya ajabu kidogo. Kwa hivyo nabii mkuu amekuwa akiwahudumia, anasomesha watu, amesaidia wanafunzi kusoma. Na hapa tunapozungumza mwezi huu uliopita amesapoti watoto wa shule, walikuwa wajue wanarudi vipi shuleni, lakini amewasapoti kupitia wazazi wao na watoto wenyewe. Kwa hivyo unaona kwamba ni mtu ambaye yanayoonekana saa nyingine ni machache kuliko yale ambayo hayajaonekana. Kwa hivyo kazi kubwa tunayo wana wa Mungu, watumishi wa Mungu, tufanye vizuri kuigusa jamii kiroho na kimwili. Asante sana.
Nakushukuru sana Pastor.
Nakushukuru sana mtangazaji, na nimefurahi kwa interview yako fupi lakini ina akili.
Sawa.
Asante sana.
Sawa.
Nashukuru.